Barkis, unajua hii kukimbia, si unajua yani watu hamasa, ila watu wakiisha kuwa wengi, watu wakakutana kwa pamoja, labda watu kama 5,000 hivi, hawezi kukimbia tena, hapo ni kutembea.
Mm. Hamasa eh? Yeah. Haya, huyu anasema Kigamboni kimenuka. Salha Beka, Salha Bakar, hebu njo tuambie, omba request, omba request Salha.
Ni furaha kubwa yani tukisikia
Ah, samahani Dabarkisi, naweka kikombe dakika moja. Kuna taarifa hapa nataka nijibu. Kuna mtu yupo Kigambo, Kinondoni pale.
So mbaya, lakini kuna
Ngoja nipe update za Kigamboni, za Kinondoni pale Mwananyamala wapi?
okay. Okay, sawa, lakini kuna watu huwa wanakwambia huyo Tifa anapenda kuweka kikombe huyo.
Ah, guys, mnanionea bwana.
Basi haya, weka Salha, njoo tuambie Salha Bakari.
Yani sasa hivi tukisikia yani sasa hivi tukisikia update yoyote, yani ni furaha sana, tunafurahi sana ndugu zangu, tunafurahi tunafurahi sana.
Acha Kigamboni kimewaka. Hatutoi location Shekhe Count Mel Mel, sawa. Tunasema maeneo ambayo tumepata taarifa kwamba kimewaka. Sasa hiyo ndo location. Kama kimewaka na wajipeleke huko wasiporipuliwa au askari. Sasa mshasikia kuna taharuki, mnapeleka pua zenu za Baba Levo. We vipi?
Dada Barikisi, dada Barikisi, hivi unajua mwanzo ndo mgumu, yaani ukishafanikiwa
IQ tanki omba request. Naam. We shoes viatu, hebu zima zima maiki yako kwanza tumalizie kwa MT.
yaani kama hivi watu walivyofanikiwa, yani wameshafanikiwa, wameingia rodi, hata ukitaja location haina maana ya kuzuia chochote.
Eh, ndo namwambia yeye anasema tusitaje location hiyo, watu kusema sehemu zenye ambazo watu wametoka ndo location na wajipeleke,
Yani unajua ile kutaja location ni ile kwamba tunataka twende tunataka yani ndo mnataka kwenda kuanzisha hapo afu mnapataja ehe, hapo ndo panadhibitiwa, lakini sehemu ambayo watu
ni ile mmoja mmoja kutoka eh.
We si unaona sehemu zote zilizotajwa watu hawajaanzisha, wameanzisha Mbagala.
wamekwisha
Ilitajwa Mbezi, Ubungo na wapi sijui, lakini watu hawajaanzia huko, wameenda kuanzia sehemu nyingine Mbagala.
No, unaona, maana nimeona kuna picha hapa za mchana, sijui ni za asubuhi, walikuwa wameenda wameziba nani njia za kutokea Gaza. Kwa hiyo walikuwa wanahisi kwamba watu watatokea Gaza, lakini Mungu sio Asumani, watu wametokea sehemu nyingine.
Haya haya, Mbagala na Manzese, Mbagala na Manzese. Haya, huku Mbezi hakuna sehemu iliyoanza, wala pale kwa Gwajima hakuna sehemu palipoanza. Yaani watu wa Tanzania wana akili, sema tu basi, tuna akili, sema
Ndo kama hivyo alivyoandika dada Maria amesema, yani Watanzania Gen Z wana akili, yani hafla tu wamekiwasha.
Mimi nilisema watu wana machungu, watu wana maumivu
hapa MTZ uko wapi? MTZ,
Na
kwenye roho. Mtu hawezi
MTZ yupo huyo.
MTZ uko wapi?
kutoka mkoani kuja Dar es Salaam akaja akateseka, amepoteza nauli yake.
nani mimi
Jamani, watu wana maumivu ya ndani, wana maumivu mazito haswa.
Agent, agent,
Sio rahisi watu kunyamazia hii issue.
agent, agent kaenda wapi? Balkiz,
Hey,
niliwapa kazi moja, mkiona mtu ana sare hii msimruhusu akae kwenye live. Yaani ukiona mtu mwenye sare hii amejoin kwenye hii live, piga block.
mimi nilikuwa niko kwenye kutafuta watu kuangalia request, hata sijamuona. Ushamtoa?
E, tayari nimeshamuwai. Yaani ukimwona tu ana request, aiti ana request tena, ana nani, ana kijola, piga block.
Ya, ana kijora. Mm.
Samahani, samahani jamani,
Watu kama hawa sio wa kuwaacha hawa, hatutaki.
Nilikuwa kwenye request,
samahani jamani,
Yani mimi kwenye hii live yangu nahisi nimewablock watu wengi sana hawa wenye vijola hawa.
napiga nyundo kweli kweli mimi.
Agent uwe makini agent, agent.
wanatakiwa kundi B.
Vijola, vijola sivitaki hapa vijola.
Sawa
dada dada Wandav na
sawa sawa jamani, kuna Lushinge hapa amepanda.
Be.
nadhani hapa tunao watu wa Tarime. Tarime nafikiri iwe sehemu ya pili, yaani nafikiri Mara ndo iwe mkoa wa pili kukiwasha, kwa sababu tunajua kule na yenyewe leo ina advantage kubwa ya kulianzishiepo. Kwa hiyo nawasihi watu wa Mara walioko wilaya ya Tarime pale, watu wa Sirari, watu wa Tarime, maana kutoka Sirari kwenda Tarime Ni shilingi 2,000, shilingi 2,000 kutoa shilingi 2,000 kwenda kutoa support kwa kweli.
Umeona kwenye ukurasa gani ili tuende na sisi tukajiridhishe? Sabakari, maana huku unasutwa na wewe unapambana, yaani unasutwa hapa, unaambiwa uache uongo.
Kuna mtu alikuwa anauliza hapa kwamba anasikia wamekiwasha
Yaani mtu anasutwa afu anaendelea.
Yeye anasutwa na yeye anapambana kusema kwamba ni kweli.
Mbagala. Jamani, Mbagala na Manzese kimewaka.
Yaani jamani.
Manzese ndo tunataka hizo watu nini? Huyu Salha kwanza
Kimewaka na nani? Salha gani?
Yupo hapa Salha Bakari kasema Kigamboni, naona anasutwa na yeye anapambana hivyo hivyo, anapambana. Sasa ndo tunamwambia tuhakikishie ni kweli. Haya, sema we hosti.
Kigamboni.
Hiyo ulikuwa unataka kuisema we.
Nasema hivi, kuna mtu alikuwa anauliza hapa kuhusiana kimenuka, ndiyo kweli. Matias karudi.
Martin karudi,
Martin.
Kama Kigamboni kweli kumewaka, atuambie basi sisi tusogee pale.
atuambie.
Martin, nilikuwa na kwanza Martin.
Ndo tunamuuliza hapa aseme ni kweli na kaona wapi ili tujiridhishe. Ndo kama hivyo, kama wakina Martin wako maeneo.
We Martin, wewe kwanza umesogea wapi? Martin,
Tuanze kusogea, kama ni kweli
Yaani
Martin wewe umesogea mpaka wapi?
atuthibitishie, tuanze kusogea huko. Hamna sehemu iliyowaka bwana, ni uongo.
nilikuwa namwaza Martin.
Lakini Martin ulitoka zamani bo.
Hamna sehemu ambayo imewaka mpaka sasa hivi. Okay.
Hakuna.
Mpaka sasa hivi hamna sehemu ambayo nimeona imewaka kwa kweli, tusidanganyane. Kama kuna sehemu ambayo imewaka basi atuelekeze tusogee hapo.
Kashaanza Martin.
Ngoja pale pale kwa dada Maria kwa
Aya Mkomba yuko barabarani. Kwa dada anaitwa Jaki pia yuko barabarani.
Mashallah. Kipenzi changu mie.
Ila kuonana ndo shida, kuonana tu ana hofu kweli kweli yani.
Yeah.
ngoja kwanza, unasema hakuna pahali palipowaka, mbona unataka kutu nini tena?
Mimi sijaona, binafsi sijaona, binafsi sijaona.
Mungu naye Martin bwana toka
Labda kuna sehemu mtu anielekeze tusogee hapo.
Mbagala,
Kama kuna sehemu mtu atuelekeze.
Mbagala,
Mbagala.
Mbagala, Mbagala tayari.
na nani wapi Manzese?
Ah, sasa wewe ulikuweko wapi kwani Martin?
Ingia kwa
Sema watume
Basi huyo
wewe
ushahidi,
alikuwa
unafuatilia wapi Martin?
watume ushahidi maana
offline.
Kwa nani?
tunatumia nauli, tunatumia nauli kweli kweli.
Kwa Maria Sarungi nenda Kawe, Mbagala.
Martin, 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 nenda
Eh, tunatumia nauli
Shahidi nenda ingia kwa
kaangalia kwa Maria
eh.
Maria Sarungi, nenda kaingia kwa Maria Sarungi kaposti sasa hivi.
Sarungi video
Sawa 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 sawa.
video za leo kabisa, zile za leo kabisa,
Ingia kwa Maria Sarungi kaposti sasa hivi. Sasa hivi.
yani video ni za leo, za leo kabisa hizo.
Okay, sawa. Sawa sawa, haina shida. Sibani nimwambie niwaambie na wenzangu hapo barabarani, au sibani niwataarifu pia.
Wewe mwache huyu Martin, wewe
Mwambie Amkomba, nilikuwa namshare live, najua Amkomba hana simu sijui.
Au Martin anataka kututia mashaka. Martin tangu asubuhi yuko barabarani,
Aya Mkomba yupo rodi pia, aya Mkomba yupo rodi pia.
Yupo rodi
alafu
Ehe,
lakini anakuaga bebi simu yule.
we kila wakati unaondoka hapa, ukirudi unakuja na habari hizo hizo ambazo hata hazijakamilika.
No, naona huyu anatoka online, anakuwa hafuatilii nini kinaendelea.
sijakuelewa kwamba basi jamani, naomba niwaache kidogo niwataarifu na wenzangu hao hizo sehemu ambazo zimetajwa tusogee.
Yaani anataka mpaka akute kundi bo.
afu hivi Manka mliruhusu kuongea hapa Manka?
Tunakutegemea sana kaka, tunakutegemea sana kaka Martin, Surprise, akina C6, akina Mkomba,
Eti nyie?
Wala haina shida.
Nani?
Wala
tunategemea sana sana.
Sema unasikia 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 unasikia
hakuna kulala leo. Yaani leo hamna kulala. Yaani mtu ambaye analala leo, huyo sio
Ish.
Martin, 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 ungefanya mpango ujaribu kutafuta watu walioko kule, kwa sababu walioko barabarani wako mwendo wa spidi sana.
mzalendo. Eh, eh. Mm, mm,
Unaweza ukaenda
Wako wengi
mm,
kule ukajikuta
sana wanakimbia.
mm.
wanakimbia wanakimbia, unaweza ukashangaa unafika waisha kimbia, wako sehemu mbali, maana wanatembea kwa kukimbia.
Okay, wapo kwenye mwendo eh?
Wanakimbia hawatembei, wanakimbia.
Yani wanaimba barabarani, wanakimbia, wanaimba, wanakimbia. Wapo kundi kubwa sana tena kundi lililopostiwa hata dakika ngapi zilizopita, hata nusu saa bado, ndo wako wengi vibaya mno, wako wametokea Manzese, sijui sasa wanaelekea sehemu gani.
Eh, safi sana, safi sana, safi sana.
Alafu pia angalia upo maeneo gani. Unasikia kama Martin, ya, Martin angalia upo sehemu gani kati ya Kawe, upo karibu na Kawe, upo Mbagala, Manzese, angalia sehemu ambayo ni karibu kote hapo kuna matukio na kuna watu wako barabarani.
Eh, naam, naam. Naam. Eh. Nipo jirani na Manzese, mimi nipo Mabibo, mimi niko Mabibo.
Iko wapi Manzese? Hivi Manzese na Kawe ni jirani?
Mimi niko Mabibo. Mimi niko Mabibo jirani na Manzese.
Hapana, Manzese na Kawe ni mbali.
Jaribu unasikia
Unasikia dada?
Sasa wale watu wako
Mabibo
Niko Mabibo ni jirani kabisa na Manzese.
sio Kawe, wale
Ah,
ya Mabibo
wako Manzese.
Kazuri, Kazuri, tuambie waongo wepi, kwa sababu
hapo ingia hapo Manzese.
sasa
mpaka sasa hivi hatujamjua mwongo nani wala mkweli. Kwa hiyo hatuwezi kubloki watu mpaka tujiridhishe.
jaribu, ngoja niwaambie, ngoja niwaambie, jaribu kumtafuta
Jamani, mimi niko Mabibo
Anamjibu huyu Kazuri.
Surprise.
ni jirani kabisa na Manzese. Acha nisoge Manzese sasa hivi.
Niko Mabibo mimi binafsi.
Okay, utatupa update basi.
Nenda
Nitawapeni updates zote, msio na wasiwasi.
Usiseme ulipo, wewe sema unasogea huko
Okay.
Usijali, ninatembea dada, usio na wasiwasi.
unakotaka kusogea.
Ninatembea. Sijakaa sehemu moja.
Inshallah.
Usio na wasiwasi, usio na wasiwasi.
Uh,
Okay.
Mtafute surprise, maana muda mrefu alikuwa anaelekea huko.
Surprise alikuwa anatoka Mwenge, Surprise namsubiria. Anatoka Mwenge, alikuwa Mwenge.
Mwenge pia sio mbali na Mabibo.
Je, hamfiki muda wote mnazunguka la tu sijui mna
Ah.
Mwenge hata akienda Mbagala sio mbali.
Yaani tumezunguka wewe.
Ah, poleni
nitajie ili
Leo watu wa Kimara wamelala, leo
sana, poleni.
niwapige block kama
nimeenda Kimara hamna kitu.
Sayumu hebu aongee.
mshajiridhisha.
Huyu Sayumu aongee.
Nimeenda Kimara hamna kitu. Yaani maana si wamelala. Watu wa Gaza vipi?
Sayumu, Sayumu, Sayumu.
Nani kawaloga watu wa Gaza?
Naona umepuliziwa dawa ya mbu, akili hazifanyi kazi.
Watatoka Martin, we kwanza nenda huko alafu utarudi. Watatoka hao, watatoka.
Haya, ndio maana tulikuwa tunakataa kupandisha watu wengi hapa, na maana kila mtu tena anaongea.
Sawa sawa, haina shida, haina shida.
Unajua watu wameogopa ile location kwa sababu mwanzo ilikuwa inasema kwa Gwajima na Gaza na wapi, lakini watu wameona wakaanzishie sehemu nyingine kwa sababu zile location zilikuwa zimeshatajwa asubuhi, ndio maana kimeanza kunukia Mbagala na
Basi acha ni
Eh, jamani si location.
Manzese.
Location ni namwambia huyu huku chini Prisha.
basi naomba niwaache ndugu zangu.
Haya, Martin.
Wewe
Naomba niwaache. Haya haya.
Haya,
Na ukija hapa saa hizi uje na taarifa zilizokamilika, marufuku kurudirudi hapa.
Akirudi huyu Martin anarudi na habari hizi hizi. Kila kati akienda anarudi na hizi.
anatoka online huyo, anakuwa anazima data.
Ah, hatakiwi kuzima data kama anatafuta ndugu zake, haoni vile watu wanavyotafuta ndugu zao, anajitangaza. Ye muda wote akirudi anarudi na habari hizo hizo kitangu asubuhi.
Jamani, utenki ni nani? Tenki. Jamani, utenki ni nani?
Huyu huyu mjui, huyu ndugu yetu yupo siku zote
Haya, tenki washa maiki tenki.
Oh, tenki karibu.
Ya, nipo hapa nawasikiliza jamani.
Huyu tenki.
ya IQ tanki yupo siku
Yaani
Ya, nasema nipo
zote.
kwanza tenki kalala, haki ya Mungu, tenki amelala.
nawasikiliza. Hapana, sijalala.
Hii uko mkoani
Ndo kwanza saa 10, saa 6 mchana hapa sijalala.
eh?
Sijalala.
Ah, uko nje hapo sawa eh. Yaani nikasema huyu amelala afu yuko wapi?
Ndo sijalala.
Yaani kwanza aseme sehemu alipo.
We Tifa, Tifa.
Vijana wanapambana, wewe unaongea sauti ya mahaba. Hi.
No.
Eh, eh.
No, ndo kwanza nimeamka.
Haya.
Tifa ulale sasa saa 4 huko kwenu Tifa.
Nani?
Ah, no, ni saa 6 hivi sasa inaenda saa 7.
Tifa ukalale.
Haya, Martin na surprise
Nilichelewa kulala.
Agent, agent sitaki taharuki.
washakosa na njia,
Nyie mna shida gani?
wana vipindi kama anatuchezea hawa, akiondoka huyu ndo anapanda huyu, akiondoka huyu ndo
We nani? Surprise. Surprise.
Agent sitaki
anapanda huyu. Hawa anatuchezea akili hawa. Huyu Martin na surprise.
Hapo nyie kuna jambo sio bure.
Eh, akiondoka huyu dakika hiyo hiyo, yaani kama anaambizana panda we sasa.
Surprise, surprise na Martin usichanganye.
Ya Mungu. Ah, Tifa unisamee bure, sitaki taharuki.
Wanapotea, alafu akirudi wanarudi wanapishana.
Surprise.
Surprise ongea.
Ah,
Mbona msicheze?
Surprise, fungua mic please. Hebu tuambie.
yaani kwenye
Sasa mimi nifanyeje? Nimefika huko na naambiwa yuko Mabibo. Sasa mimi nifanyeje sasa?
naona mambo haya.
Yaani mimi nakuwa na request kwenda huku kwenda huku kwenda huko, sasa ndo nini?
Wewe usi request ingia hapo, fanya mapambano kuachana nayo mengine.
Mimi nimeshawaambia hawa wanazima data, wanazima data.
Hawazimi data hao bwana.
Sasa unasikia nani? Surprise. Surprise, washa mic. Takupiga nyundo. Ah, ushafungua. Sasa sikia. Cha kufanya hapo, fanya movement ya kwenda Mbagala au Manzese. Ukikuta sauti zinakoimba ndo huko huko. Hapo request kwenda sehemu hizo. Yaani kati ya sehemu moja ambayo uko karibu nayo ndo uende Mbagala au Manzese. Ndo huko kimewaka. Achana tena na habari za kuonana na nani huyo Martin. Mlishakosana tayari, hamwezi kupatana tena. Sasa hivi ni usiku. Mmeanza kutafutana jamani tokea saa 3 asubuhi mpaka sasa hivi kweli saa 3 usiku.
Wanatia hasira. Akiondoka yeye anapanda Martin.
Yaani tokea saa 3 asubuhi mnatafutana mpaka sasa hivi. Yaani hapo ulipo hapo tafuta Mbagala, tafuta Manzese uende. Achana na kuonana, maana hata Martin tumemwambia hivyo atafute Mbagala au Manzese aone sehemu iliyopo karibu. Yeye amesema Manzese ndio ipo karibu kwake, kwa hiyo kaenda. Kwa hiyo na wewe achana na habari za kumtafuta. Tafuta sehemu uende huko. Kati ya hizo sehemu mbili, Manzese au Mbagala.
Anatuchezea akili zetu. Akiondoka yeye anapanda Martin.
Alafu pia wamechoka toka asubuhi hawa, unajua wako mtaani na wasikia.
Ah, ah, usiwasemee sasa, ukiwasemea ndo atachoka kweli.
Yaani usiseme asubuhi, wewe sema toka jana asubuhi, hata kulala hamna.
Ya, mi najua. Afu vile unapanda boda, unapanda hizi nini daladala, akili inakuwa inachoka kizunguzungu na nini, so bado muda unao.
We fanya taratibu taratibu, angalia kama unaingia Manzese hapo ama Mbagala unakoona ni karibu, Kawe kuna uhakika.
Ingia nani? We nani? DJ. Ingia Instagram, tafuta akaunti ya Maria Sarungi. Hajajiandika Maria Sarungi kwa sababu ni backup yake. Amejiandika Maria nani? Maria Stay.
Maria Stesa ya Stasia sijui
Maria Star, hivyo hivyo mpaka nitasema.
Stasa hai Stress hai.
Mtafute Maria huko Instagram, angalia clip alizoziposti sasa hivi. Uangalie sehemu, yani maana kila update anaiposti. Angalia sehemu ambayo una uwezo wa kwenda.
Hapana Sayom, hujamfahamu. Anawaambia hawa Martin na nani na Surprise kwa wanatafutana tangu asubuhi, ndo hiyo anawajibu Sayom ana huyu Saira anawajibu hao Martin na nani na Surprise.
Jamani, jamani, alafu mnajua hizi posti mbili, yani wengi mbele ni watoto. Hivi mmechunguza? Yani wengi mbele ni vijana wale wadogo wadogo watoto.
So
Si umechunguza?
Wafupi tu wale kwenye picha, kwa sababu kiza nyamaza huko.
Mungu awasaidie jamani, eme.
ni picha tu afu giza bwana, ni wakubwa hawa.
Mungu awasaidie
Ni
Hivyo si ni
jamani.
wakubwa bwana.
viform 4, viform 4, viform 5. Sasa hivi si vipo likizo.
Vidogo vidogo vitoto vya siku hizi kama vibroiler.
Hivyo ndo vinatakiwa viandamane, vinaenda
Fax, wewe una habari gani?
Haya, na faksi na wewe useme uko wapi, sio kubaki
chuo kesho kutwa vinarudi
Fax
hapa
vinazagaa mtaani, vinaanza
machine.
uanze kuongea sauti kama uko ndani.
kufanya kazi mawapi huko.
Alhamdulillah. Faksi. Faksi vipi kaka?
Faksi kaka faksi. Sayoni kasema kashaona, ameona wapi?
Kunywa maji sasa mpaka
Sayoni umeona wapi? Surprise kwa ndo unabaki hapa hapa, yaani uko busy afu
Itakuwa anatembea huko kwenye gari huyo.
Tifa kwa kuwasemea, hebu kelele wache wajisemee wenyewe.
Tifa anatafuta kuweka mtu ndani huyu namuona.
Tifa huyu tumshushe kwanza apumzike hapo chini Tifa.
Jamani, wekeni makopakopa na munini
Zambi. Zambi jamani, msimshushe Tifa wangu.
na mutaptap makopakopa mtaptap live
Sio dhambi, ngoja tukushushe Tifa upumzike kidogo hapo chini. Tifa unawasemea sana wenzako.
mutaptap, anawasemea anawatetea kweli kweli.
Mwanaume achoki.
Bado kuna mharakati mmoja bado sijamuona, ndo nitatulia.
Tutaptap tutaptap na makopakopa C6 ndo tutoka hatujamuona jamani.
Yupi huyo?
Yaani C6 hajaingia leo online, alinijibu message moja tu.
Sisi leo hapandi live. Na hatopanda. Na hatopanda.
Hapana we.
C6 leo hatopanda live mpaka kesho, kwa hiyo tulieni. Au watu watakao kesha live ndo watamuona.
Ah, inshallah Mwenyewe sisi tunataka awe salama tu, kama yupo salama basi Mwenyezi Mungu amlinde.
Yuko salama, yuko salama, yuko salama kabisa.
Nachoka mimi, nachoka mimi.
Unachoka kitu gani mwanaume mzima unachokaje hata kutoka kazini?
Akaunti ya Maria haionekani, isharambwa.
Mwanaume
Ipo bwana, ipo.
He?
uchoki, mwanaume unachoka, unachoka sana.
Akaunti ya dada Maria ati isharambwa jamani, ishapigwa ban.
Ipo, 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 ipo.
Ujizingatie kabla hujarambwa wewe hapa, tutakuramba sisi hapa, subiri.
Lilopigwa bani nini
Wewe ndo tutakuramba na tunaiangalia ikiwa haipo, ikiwa ipo tunakuramba. Nishakuweka alama. Dada Maria huyu hapo. Nakuramba, nakuramba, tulia hapo hapo usije ukimbia. Nakuramba. Huyu hapa dada Maria yuko active kwa taarifa yako na uongo wako.
Hebu sisitiza watu na niliu kwa mfano kama tumeona ile nimetoka kuangalia huko huko kwa Maria hizo video mbili zinasaidia sana kuhamasisha, ila kwa sababu saizi ni usiku, ni muda mzuri sasa, maana saizi huonekani kwa mtu yoyote, kwa ambao hata wanakuwepo. Nafikiri alikuwa wakina nani hapa walikuwepo, wanasema wanasogea kule. Mwaga ulezi ili gari zote zigome njiani. Ni ulezi kwa kwenda saizi usiku, saizi watu wamwage ulezi, chukueni ulezi mwageni barabarani huko, umeona barabarani huko.
Kaka Faksi wewe uko wapi?
Mimi mbona inajulikana, mimi niko nje, mimi mbona inafahamika
Yeye yupo na vibodi vyake vya ulezi upande huo alo yeye ndo ya yuko upande huo alokuweko yeye.
Au uko nje?
Maana so tuseme tumwage ulezi kaka Faksi, alafu na wewe ndo upo hapo nje, ndo tunahitaji hayo kila eneo.
hata barabara, yani ukimwaga ulezi hata barabara, hata hizi barabara kubwa zikimwagwa, hata mapolisi wakitaka kuja sijui watateleza na magari yao, mwisho wa siku gari zitateleza anguka anguka pale, mwisho wa siku saizi mpaka waje wazimuvuzishe, watu washafika mbali. Kwa hiyo hiyo ni msisitize jamani, kuambia watu.
Martin huyu hapa. Martin anasema Manzese hajaona maandamano ila amepanda usafiri kuelekea Kawe.
Haki ya Mungu. Hawa kina Martin hawa wanatuchanganya.
Hawa yeye na surprise. Ah. Wana visa.
Martin na surprise.
Wao wana stori yao ya hadisini haikamiliki.
Nendeni mkalale. Ah ah. Yaani ni hivi, Martin na surprise, tafadhali mkalale kesho mrudi mkoani kwenu, msituchanganye.
Dai na joto imejaa, nendeni tu kwa kweli, tunawaombea sana.
Da, kuna joto sana, mtateseka. Yaani joto la da hili ni too much. Naona lishawachanganya mpaka dakika hii limewachanganya.
Martin,
Fanyeni hivi, Martin hapo chini unanisikia? Huyu hapa surprise hapa juu ananisikia vizuri japokuwa kaweka kikombe. Fanya hivi, kesho mrudi mkoani.
Unasemaje?
Msije mkatuletea habari.
hebu nyie, hebu waacheni bwana.
Maana naona
Unasemaje?
kesho mrudi mkoani, da naona joto linawachanganya.
One Love unasemaje? Ah, haki ya Mungu pamoja.
Da joto limewachosha nyie, wewe na Martin wote ni wa mkoani. Da joto limeshawachosha. Kwa hiyo kesho asubuhi mapema mwende Mbezi mkapande magari mrudi kwenu.
Mahoro, Mahoro, kuna habari gani huko Bongo Trending Gen Z?
Hivyo ulisema wapi eti? Eti ulisema ni wapi?
Unaona kazi hiyo? Unaona Balkisi, mwelekeze.
Nakwambia ameshachoka hata kuwaelekeza yeye na rafiki yake Sikiliza, hebu
Jibu basi. Nijibu basi.
Nimekwambia hivi, ingia kwa Maria, ingia kwa
hebu nyie fahamishaneni we na huyo Martin, alafu mukae huko muyajenge. Tutaonana kesho inshallah.
Au daladala zinawachanganya?
Umeona sasa kazi mambo yako hayo Tifa.
Yaani kwani mkinijibu kwamba mkiniambia ni sehemu gani kwamba nitakuwa nimepungukiwa nini hapa?
Jamani, tumekwambia Mbagala na Manzese.
Mbagala ama Kawe? Martin amesema Mbagala ama Kawe. Watu wako serious leo.
Huyo yuko zake Kariakoo kwenye minada.
Jamani, hii video huyu anayesema Manzese hakuna watu. Video hii aloposti Maria sasa hivi ina nusu saa. Sasa hivi ina nusu saa.
Huyo Mbagala, huyo nani huyo surprise yupo sehemu ambayo ina kama mnada wa ule vile sumu ya panya.
Kweli jamani. Sio surprise. Sio surprise huyu Martin huyu anayesema ameenda huko kote wakati video hii ndio ina dakika 35 sasa hivi jamani.
Hafahamu sijui, anasema ndo anapanda anachukua tena usafiri anaenda Kawe.
Kawe kuna nini? Kwani wanaoondoka wamemwambia wanaenda Kawe? Wale watu wanakimbia, huwezi ukawakuta sehemu hiyo hiyo.
Huyu Big Mind anasema mbona Kawe hali ni shwari tu, wewe ndo ungeandamana au si wewe ungetoka na wewe ungetoka Gen Z, hamna shida, sote tuko pamoja tunapambania haki.
Haya, huyu hapa sisi tumevilaza, wewe umekiamsha na kublock kupumbavu. Si tumekilaza? Si tumevilaza, wewe umekiamsha sawa. Piga block. Te kwanza hata hajanifollow.
Huyu hapo amesema nauli zikiisha umtumie Martin. Yeah, sio dhambi ukimchangia nauli mpaka ile ya kula.
Tutawatumia ndio. Hata nauli za kwenda mikoani tutawapa.
Inshallah.
Alafu iliyopostiwa ya Ubungo mchana, mi naona watu walikuwa kwenye movement zao tu za kawaida. Sema tu watu kwa sababu walikuwa wengi, basi mtu akaamua tu kuchukua video.
Ndo anavyofanya hivyo, anasubiri kama jambo kama hilo, alafu waje watu eke wahaka. Wa Ubungo ingekuwa ya leo ile watu wamejaa vile, watu uzania wasingetoka.
Hosti, naomba uniangalie hiyo, huyu anayesema mwenye hii akaunti Dekas Kagoma kaposti video ya jioni, mkaangalia sasa hivi muone. Hebu unaweza ukatuhadisia hapo, mimi na simu moja hapa.
Unaweza kuta na yeye ndo zile zile alizoziposti dada Maria. Oh,
Barkis,
Ipi video ipi?
Unajiita sisi.
Video ipi?
Dekas Kagoma, search hiyo akaunti, sijui ni Insta.
Jamani, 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 sikilizeni kwanza waongee hawa hapa.
Subiri aongee.
Sisi, hebu ongea, maana umepanda alafu hujawasha hujazima maiki.
Hebu waongeze.
Sisi M M M M B by eh?
Hamuongei na washusheni.
Hi, halo, assalamu alaikum.
Alaikum salam. Karibu.
Aya, asante. Nilikuwa muda mrefu nasubiri, lakini nilikuwa nataka kuongezea tu wao wanaulizia hizo sehemu. Nilikuwa na wanda hawana sehemu wanaowajua watu karibu, wakawapigia simu wakawauliza, labda mwajaribu kuambia kitu kama hicho.
Na huko hatupeani namba, huko hatupeani namba.
Kwa wao
Lakini hawa Surprise na nani si walisema wamepeana namba hawa. Hivi unajua hawa nao wanaanza kunichanganya.
sio kupeana namba, sio kupeana namba kwa wao wanaharakati, kama wana watu wanawajua
Shida nini?
Wewe
Mbona sielewi hapo?
maeneo wale,
Surprise, wewe na Martin si mlisema mmepeana namba DM liwalo na liwe. Kwa nini mpaka saizi bado mnatafutana? Ujue nyie mnatuchanganya.
Hajanitafuta. Mimi ndo nimempa namba yangu, hajanitafuta.
yaani ili wasihangaike, ile ndo naona iwe hivyo, sio wakaenda huku hakuna kitu, wakaenda huku hakuna kitu, wakapoteza muda wao na hele na nini na time zao. Kwa hiyo kama watakuwa na watu wanawajua around, just kuwauliza tu kama kuko shwari, kuna hali gani huko, wataambiwa. Ya kwangu ni hayo,
Asante sana dada
sababu naona watu
Alafu hawa watu
Sisi.
wanahangaika sana ile
wanaokimbia hawapotei kwa sababu wanakimbia na huku wanaimba, yani wanaimba huko barabarani, hawakai sehemu moja. Kwa hiyo maana yake yani hapo mpaka unatoka huko unakotoka unaenda hadi unakoenda lazima utoke lazima ukute wamesha move wameenda sehemu nyingine, lakini ni watu ambao wanaimba, we utajua tu, haina hata haja ya kuuliza kwamba wako sehemu gani.
sasa, kwa sababu Okay. Haya, Mwenyezi Mungu atawasaidia inshallah.
Ah, shachoka.
Ah, huyu na hebu huyu US ni nani jamani? Huyu sisi tayari ameshaongea.
Habari zenu jamani,
Nzuri,
habari zenu.
karibu. Nzuri, karibu.
Asante, habari zenu.
Nyie mnajaribu nyinyi.
Habari, mnanisikia? Mnanisikia?
Tunasikia kaka.
Mtu unatuliza habari zenu mara 20 tunakuitika usikiki. MMBY sijui, karibu. Jamani Tifa, hebu mwite huyo labda mimi nisikie.
Ila nani agent huyu kaka umemshusha bure, sauti yako ilikuwa chini sana.
Jamani, hata kama sasa
MMBY, karibu. Fungua maiki.
tumeshamwambia karibu, hataki kusikilika, anasema tu mnanisikia, mnanisikia.
Mimi nimepanda tu kutoa ushauri kwa sababu
Aya, huyu naye sasa na msisikiki pia.
kuongea habari za namba.
Huyu MMM sijui nani jamani.
Habari za namba tutachomeshwa hapa sasa hivi, watu watachomeshwa sasa
Tifa, hebu waite.
Anaongea.
hivi. Hizo habari za namba hizi achaneni nazo hizi, watu watachomeshwa hapa, hatutaamini.
Okay, sawa. Mmesikia namba ndo hivyo, lakini kama mimi namwamini host One Love naweza nikampa liwalo na liwe, ila ni kwa ajili ya usalama wako mwenyewe, acha kutoa namba yako.
Mi mwenyewe naogopa kuchukua namba za mtu, sijitaki. Mi ndio siku akinikamata wananigawana nyama kidogo kidogo. Wewe unadhani tokea nimeanza kufungua live mpaka leo si wanatamani hata wanijue tu, yani hata jicho. We. Hapo wanakaga wanasema hivi aka kadada kanajikuta kanani aka. E Mungu Baba. Linda huyu raia.
Kwanza nilisahau, umenikumbusha wewe mwenyewe.
One Love, yule CEO uliomuulizia jana alicomment tena leo hapa.
CEO love. CEO kafu kaweka na emoji ya love.
Ah ah. Sijui kama ashasahau. CEO naona profile yake ina B sijui au E, I think so.
Ina B. Ina B.
Ina B. Yeah.
Basi ushamaliza. Ni mtu fulani hivi ila sitomsema, ila ni mtu fulani hivi alikuwepogo zamani kwenye nani ya mwanzo kabisa. Sasa hivi kaacha, Ila anakujaga tu hapa anatuchora, anatusikiliza, anasema.
Ah, okay, kama ushamjua sawa. Alikuwa na comment pale, lakini alikuwa na comment vizuri. Ka comment sijui moja au mbili niliziona mchana jioni jioni pale.
Sema hujakalili ni CEO ipi? Kama ina love mbele au haina?
Ah, sikuona, sikushika hiyo profile yake, nahisi E au B.
Ina B, yenyewe ina B, alafu kwenye CEO yake ina emoji ya love.
Iko blue.
Yani haya makopakopa ya love haya, kuna huyu kashaingia tayari. Piga block. Hey, yani hawa, yani agent mbwe mnaangalia basi hawa wenye vijola.
Nilikuwa nasema habari za namba achaneni nazo, mtachomesha watu. Nilikuwa nasema habari za namba achaneni nazo,
Namba gani tena? Kwani si hapa kuna
Wale wanajuana kaka, wale
mtachomesha watu.
wale waliopeana namba wanajuana wenyewe, sisi
wanajuana.
Alafu pia
hawatuhusu.
Nani ametoa namba bana?
sawa, lakini
Mbona hiyo habari ya namba mnaiongelea sana? Nyie vipi?
Oho.
sawa, nimeelewa, lakini tu nilikuwa naomba tuhamasishe watu, wapo wawili wangapi usiku huu jamani, matukio yafanyike.
Kaishikilia. Trump anasema Tegeta pamechangamka.
Haya, na wewe mwenyewe hapa ulipotoka unaonekana kabisa uko ndani.
Wewe unaongea wakati umelala ndani huku unaongea.
Wewe mwenyewe unaonekana kabisa uko ndani hapa unapoongea, user wewe, user sijui US, toka nje.
Yaani mtu anaongea huko kitandani anapanda hapa juu anakuja kutoa ushauri. Serious?
Nenda huko kafie mbele.
Yaani hapa tunataka wanaume ambao wako rodi jamani, wanaume ambao wako rodi.
Ngoja Trump huyo hapo anasema Tegeta kumewaka.
Na huyu anatuma image za kucheka mute kabisa, mbwa huyu anacheka nini? Yaani huko ndani na yeye anachekesha. Na yeye maneno ya kukaa ndani imemgusa akajikuta naye anacheka mute.
Agent, fanya kazi yako.
Ila jamani, nani maskini wakina Surprise wamechoka tokea saa 3 asubuhi.
Mimi si wacheleweshaji.
Wamechoka.
Mimi nilimwambia Martin ale KFC pale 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 wapi Morocco. Ntalipa.
Najua Bostifa, najua Bostifa, nakujua,
Ntalipa.
Mama, mnanisikia mra?
nakujua.
Nimepita njia kwa Gwajima nikajiuliza hivi ndo njia kwa Gwajima hii au ni ipi?
Niongee nisiongee mra? Ama basi mwingine aongee, niongee.
Yaani kulivyo kweupe.
Eh, hatari. Unasikika Trump?
Kumechangamka. A a a ya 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 a ya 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 ya. Wii wii. A ya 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 ya. Mimi hata munichukie jamani, mimi nitakuwa naambia ukweli, kumechangamka ndugu zangu. Yaani mpo ndani. Ni hivi? Tegeta tayari, Kimara tayari. Yaani nashukuru. Ah, nimeumia, kuna kitu moja nimeumia. Sitaki nimtaje mtu fulani maana ni maarufu kwenye live zetu, sitaki nimtaje, nitakuwa na sitaki. Ila ameniumiza kwa kitu kimoja. Anawaambia watu, anawafunza Watanzania jinsi ya kuwa wakimbizi nje za nje kwenye live. Yaani mnafunza watu jinsi ya kuwa wakimbizi kwenye nje za yaani nchi za nje. Nadhani wale ambao mmefuatilia live mtakuwa mmemjua ni nani. Sitaki nimtaje. Yaani mnawafunza watu jinsi ya kwenda kufunza watu kwenda nje za nje kufanya kazi za baa na kufunza watu kazi za kufanya kazi. Imeniuma sana. Yaani sisi tunapambania taifa tuwe kama Marekani, tuwe kama Norway, tuwe kama Singapore. Singapore taja mtu. Msitaki kunipaka, sijamtaja mtu. Hiyo ni AI. Hiyo ni AI, sijamtaja mtu. Ni hivi. Nchi yetu ni zaidi ya Marekani. Nchi yetu ni, mimi naipenda Tanzania yangu. Siendi nje za nje mimi sitaki. Hapo tutakufia hapo kwenye taifa. Tutakufia kwenye taifa. Yaani tunafunza watu kwenda nje, eti tuende kufanya kazi za bar. Kwenda kufanya eti mnalipa sijui dola ngapi? Mimi nitakuwa naambia huko muda mwingine tuwe serious mra. Yaani sasa mbona kwa nini watu hawataki tupambane hili taifa? Mimi sijamtaja ila imeniuma. Mimi sasa unatoa kodi za nini? Eti kuwa mkimbizi uende kwenye ubalozi fulani. Sasa mbona watu wote basi watakimbia Tanzania kwa sababu hawataki Samia? Watu wote watakimbia. Watu wote watakimbia.
Kwa sababu tunataka tupingie taifa. Sasa mkiwapea polisi wote watakimbilia ubalozini, nani atapambania taifa? Ah, muna mura. Vita ni vita mura. Hapa ni kwamba tunatengeneza kikundi cha vita. Tegeta tayari, Tegeta tayari. Tegeta tayari. Tegeta tayari tumekiwasha. Kimara tayari tumekiwasha. Mkoa Mara tayari nimewambia subiri, kuna polisi amedungwa kisu, yupo hospitali. Mwenyekiti alipigwa mpaka akajisahau. Kwa hivyo mimi hata kama mtanichukia mnichukie, mniseme msiniseme, mimi sikuja kutafuta followers TikTok, mimi kuja kwa mapambano. Mimi ni muuaji tu, muuaji wa Samia, nitaua Samia, nitaua polisi, nipeni bunduki. Basi hapa tunaua. Mambo mengi si tu ho, si mnasema msibebe mapanga. Sasa tusiposema kuhusu mapanga, kwanza kazi yetu ni kuhamasisha maandamano. Si kuhamasisha maandamano. Kubeba nini? Watu wasiposikia tunacho, mimi ni muuaji tu. Lengo langu ni muue Samia na CCM na polisi, na nitatengeneza kikundi cha wauaji. Na mimi hata kama nitakufa, nitakuwa mpambanaji wa kwanza Tanzania kuwa polisi 100 na mimi kuuawa na polisi. Msinitishe. Kwanza mimi nimemzaa mtoto anaitwa Habili Kabiri, nimemzaa mtoto wangu mwingine anaitwa Israeli, wote ni wanaume. Sasa nataka nini kingine? Kwani hizo nyegeze nimetoa muda huu mmoja, kwani hazijatosha? Kama ni kukulana mwanamke nimekulana sana. Sijatosheka na wanawake. Nataka nini kingine? Eti wana lipumbavu nasema nitolewe nini? Eti mtoni Trump. Acha ni yani ni VCCM hayapendagi nipige nondo. Yaani sikiaga wivu. Hapa lazima tupige nondo za taharuki. Ama nimekosea, mahosti mniambie kama nimekosea, mnirekebishe. Nimekosea mahali? Nimekosea mahali? Moderator, nimekosea mahali? Haya, ambaye nishuke ndugu zangu. Acha nishuke. Tuambie tu ukweli. Nchi ni yetu. Tunaipenda Tanzania yetu na hatutoki hapa. Hakuna mtu anaenda ukimbizi, hatuendi ukimbizi. Hapa tutapambana kwa taifa mpaka kukuche. Nchi tutaipambania mpaka kukuche. Mwenye kunipenda nipende, mwenye kunichukia mimi nichukie. Hata kama mtaniacha mniache wote, ila tutapambana taifa mpaka kufa. Tuende ukimbizi. Wenye watapoza sauti na kina nani? Wenye watakuongea na kina nani? Mimi napenda nchi yangu. Mimi napenda taifa langu. Hii ni nchi yetu. Hili ni taifa letu. Mpaka tupambane humu humu, tulina upo. Sasa watu wakikimbia tunabaki na nani? Mimi napenda taifa hili, tutoke baba mtu kama venye Tegeta wametoka. Sasa hivi kina kaka Martin wapo barabarani, hata wamenitumia ujumbe ya kwamba kaka Trump mkoa mara mmenyamaza, wamekiwasha. Watu wako barabarani. Mimi mwenyewe sipo ndani. Huu ni usiku, tufanye jambo. Ukipata mimi mwenyewe nataka, sitaki niseme nataka nifanye ni mimi, ni siri yangu. Maana sifa, sitaki masifa mimi. Lakini tufanye tunachofaa kufanya, yatangazwe kwa magazeti. Hao polisi kwani akina polisi wanabaka na zetu alafu sisi tusiwabaki. Kwani polisi ni akina nani? Kwa umbo na au umbo na akina nani wasibako na wao? Kwani sisi hatuna mboro. Sisi hatuna mboro za kubaka. Wamebaka wake zetu, kwani sisi wanaume? Wanaua ndugu zetu, sisi hatuji kuua. Mtanichukia mnichukie, tu tunaambia ukweli. Hata kama mtaki niwe napeleka kwenye level zenu, mseme tu mtaki Trump, mseme napeleka kwenye level zetu. Ila mimi nitakuwa napiga tu ukweli. Tutatengeneza kikundi cha uaji. Kama ni hivyo, kukishindikana tutatengeneza kikundi cha uaji. Mimi kuwa sio shida, kukata mtu panga ni dakika sifuri tu kwamba nimekukata damu basi. Tunoshe, waona tuua. Serikali tusikilize, CCM watusikilize. CCM watusikilize, CCM watusikilize. Sasa kama watusikilize tufanye nini? Asanteni sana, nimenyamaza. Sitaongea tena. Ngoja nishuke ndugu zangu. Mimi mnaona kama ni taira. Mnaona kama nishaichanganyikiwa dadangu.
Hapo juu vipi, mmelala?
Double Kiss, Agent, One Love.
Tupo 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 dada.
Nasema.
Tunakusikiliza, tunakusikiliza.
Huyo mwacheni, yuko barabarani, msimsemeshe, mwacheni hapo hapo, mwacheni hivyo hivyo. Tifa ongoza basi. Mwacheni, yuko barabarani, msimsemeshe.
Tunataka habari za moto moto, habari mpya. Panda hapa basi uje utuambie, ama comment hapo tufate ni wapi, kuna nini. Panda hapa basi uje utuambie, ama comment hapo tufate ni wapi, kuna nini. Gomzi huko, Gomzi watu wamelala huko.
One love, one love, one love. Barikisi sikalala, maana alisema anajisikia vibaya maskini. One love.
One Love yeye anafunguaga tu anaacha moderator afanye kazi.
Siku tutamfinya huyo, siku tutamfinya ndo atashika adabu. One love wewe Barikisi,
Kwa Maria kuna posti zile mbili tu, ama kama kuna posti mpya mnaweza mkasema basi.
one love.
Bongo Trending Gen Z huko tuliona kuna posti nazo mbili tu mpya. Tegeta, Mkwajuni pale Kinondoni, kote huko Manyanya sijui hivyo, yani hiyo rodi ya hapo kote nimeuliza hamna, sijui labda kwa sasa hivi, ila mimi na kakangu na chati naye pale Kinondoni anaambia mbona pametulia, ila kuna maaskari. Kuna muda yeye alitoka akaniambia kuna maaskari nimewaona wanatembea mikoani. Jamani, watu wa Chuga, watu wa Chuga ambao mnafeli jamani, mtuambie huko kama mambo yako rada ama vipi? Watu wa
Kuna ubalozi. Wafanyakazi wa Omani hawamjui.
Yule aliona.
Asante Grace, unajitahidi makopakopa. Tumeni makopakopa basi hapo tukiwa tunasubiria kupata habari mpya yalojiri dakika hizi. Ya hamasa iendelee, hamna kukata tamaa, hamna kulala. Yaani wewe kama unasikia bado kelele zinaendelea, watu wako barabarani, sema hapa.
Tifa, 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 Tifa,
Watu 398 wanakusikiliza, wengine wako wanatafuta wapi kelele ipo waende.
Tifa, we Tifa, mwite One Love hapo.
Njoo hapa tuambie.
Dabalkisi, sio unanisikia jamani? Wasije wakaanza kusumbua hapa. Mimi simu yangu inazima, ishabakisha 2% jamani. One Love, One Love, unajua Tifa sio moderator. Wewe ni moderator Tifa?
Hapana.
Hey, watakusumbua hapa. One Love, One Love. Yaani oi, watakusumbua wai. Wanakujaga na sifa wakiona kama mtu wa moderator hayupo. Hehe. Wanakuchezesha mpaka unaomba po. One Love.
No, sasa mi nakuwa huku sioni request, nakuwa sioni, nakuwa yani ni labda tu wao wana comment upumbavu hapo chini.
Kuna meseji ni request hizo meseji za hapo chini, hizo meseji zinazopita hapo chini zitakazo kukomesha, sio request. Wanafujo. Kuna siku moja walituchezesha hapa. Simu ina 2%, Mungu wangu, nimesahau kuchaji. One Love. Alafu Barikisi anasema anajisikia vibaya leo ndo maana.
Itakuwa wamelala au
Barikisi anajisikia vibaya anasema.
bado mapema saa 4.
One Love anasema basi
Wala
One Love hajalala, hawezi kulala sasa hivi. Kuna mtu hapa anaomba kupanda. Ni nani?
mpandishe, mpandishe kama ana habari yoyote, anasikia kelele, anafanyaje, ila usije ukatuletea taharuki hapa, unaanza kutuvunja moyo, kutukatisha tamaa, eh?
Babla. We Babla, we Babla, unaomba?
Hatutaki utuambie usikii, mbona kumepoa.
Dunia.
Hizo habari si hapa hatutaki. Tunataka mtu apande hapa atuambie wapi huku kumechangamka, huku kumewaka. Hizo ndo taarifa tunazosubiria hapa.
Babla hujaomba request kwanza. Sioni request yako hapa. Omba request na ukipanda hapa uwe na taarifa na sio za taharuki. Namuona Be Strong. Be Strong una taarifa kweli? Ngoja nikupandishe tuone. Simu itazima jamani. Unapanda unaweka kikombe? Okay, sawa Be Strong. Masuala ya kusema watu hatutaki, hatuko hapo kwa ajili ya kuteta watu jamani. Tukitaka kuanzisha hilo bunge tunaweza, kwa sababu si tunaweza kufanya hizo mambo. Kuteta watu? Ah. We Babla nitakumute kwa sababu unasema upandishwe alafu haujatuma request. Nitakumute.
Kawe tayari.
Freedom Wilson.
Kama upo maeneo hayo ya Kawe, unaweza ukatufungulia kamera ya nyuma tukasikia kelele na nini.
Tifa.
Hiyo ndo furaha yetu na inazidi kuwapa watu hamasa.
Tifa, Tifa.
Mtu hawezi tu ukamwambia Kawe tayari hajafungua video kule kwa Maria Sarungi, yani hana taarifa yoyote.
Tifa.
Hapana.
Simu chaji kwa jamani, naweka simu chaji. Nani kashuka nani? Naweka simu chaji. Tifa, endelea.
Okay, lakini sasa huyu anaomba kupandisha, ungempandisha kama yuko tayari.
Endelea. Muongo bwana, hajaomba request.
Uko tayari?
Ile hamna request hapa, hamna request. Naona request za watu wengine.
Bonyeza hivyo vidude vipo kama vitoto viwili hapo, bonyeza vio vyeupe ili upate kupandishwa.
Ukiona anasumbua muite nani? Mi nitakuwa hapa nasikiliza, lakini simu nitakuwa nimeiweka hapa. Nikisikia hivyo nakuja kuwa nachungulia. Maana sio kakusumbua wajinga na tabia za ovyo. Wewe dunia wewe unataka nini? Ni watu wenye followers wachache nyinyi. Okay.
Okay. Oh, we Babra. Alafu kwanza una akaunti yako ina watu wachache sana. Huko private hapo. Nikupandisha jomba request na kupandishaje wewe? Jamani, bonyeza hivyo vidude hapo upande.
Bonyeza hivyo vidude vipo kama vitoto viwili hapo pembeni ya mic, hapo pembeni vibonyeze vio vyeupe ili upate kupandishwa.
Simuoni kwanza hata. Hajaomba. Omba request bana. Ah, One Love wewe.
One Love itakuwa naongea na simu ama mbona kaweka kikombe?
Ah, yuyu hapa yuko katoa. One Love. One Love si umewasha jamani maiki. Au amekuvuta wapi tena? Ila Trump.
Aya jamani, wale wa Manzese, kama upo Manzese hapo umesikia Manzese pameshawaka. Kama upo Manzese jamani, Manzese pameshawaka. Trump una uhakika lakini
One Love wewe. We One Love wewe. Mbona kama umewasha
Manzese ipi Trump? Mbona watu wa Manzese wanasema hamna lolote?
huyu na mute, huyu Babra na mute. Hawezi kuniambia anaomba kupanda alafu muda wote hajaomba request na kumute. Request na kumute. Manzese na video kupata ndio kipaumbele.
Jamani, watu ambao wako Manzese, Manzese stendi pamewaka.
We unasema sauti yangu iko chini, ndio. Ngoja niongee na hawa kwanza. Sauti yangu ndio iko chini lakini nimeweka simu chaji jamani. One Love uliwasha nanili. Baki mpe Tifa mara moja umoderator kwa muda jamani, anisaidie hapa simu yangu iko chaji, nitapiga makelele saa hizi usiku sasa. Why?
Nani?
Tifa, mimi simu yangu watu wanalalamika hawanisikii, nimeweka simu chaji kwa mpaka ninyanyue tena nianze kuongea ndo nasikika.
Balkis kaenda wapi?
Balkis kalala, nahisi atakuwa kalala maana anasema bado anajisikia vibaya.
One Love, kuna huyo barba hapa anasema yeye ni beta, mpandishe kama mnafahamu.
Ya, hizi taarifa ambazo nawapa ni za ukweli. Oh, unanisikia? Hizi taarifa ambazo nawapa ni za ukweli kwa sababu mimi wanaoniambia ni watu wangu wa karibu sana. Unajua ni watu wengi sana. Kwa hivyo ni watu ambao mimi naamini kabisa na ni jambo ambalo lipo kabisa. Kwa hivyo ni taarifa za ndani. Kwa hivyo ni jambo la ukweli, na kama kuna mtu yupo hayo maeneo, maana tupo kwenye live. Achana hivi CCM hapo watatuchanganya. Ni kwamba ni kweli Manzese na Kimara panachangamka saizi, matairi yamechomwa saa hizi. Kwa hivyo watu watoke, yani ni kwamba kumechangamka. Hizo ni information. Mimi ndio mi hapo nashuka, nimepanda tu kwa taarifa. Mimi ndio Trump muuaji wa Samia basi. Trump muuaji wa Samia basi. Nimeshuka jamani, mimi nishawapa taarifa tayari. Kama nimewakosea mnisamehe, nishawapa taarifa tayari.
Asante, asante Katramu, asante. Manzese, Manzese stendi. Wale wanaouliza Manzese, Manzese stendi, sogea Manzese stendi. Ukisikia kelele, hao ndo wenzio, ungana nao. Tunachotaka ni namba. Watu mkiwa wengi, mtazidi kutoa hamasa, mtashawishi na wengine ambao wamelala sasa hivi wanajifanya wanalala, wanastarehe, wameshiba pilau.
Hatutaki mtu arelax kwa siku ya leo.
Tifa, wakaribishe hawa basi waliopanda. Babra, uliomba karibu.
Okay, Barbara, ulikuwa unaomba kupanda muda mwingi, karibu.
Aya, hapa nahisi mnanisikia vizuri.
Okay.
Mimi ni Beta na akaunti yangu kubwa, nimekuja hapo nimecomment kitu kuhusu tuko watu ambao tuko barabarani, afu sijui ni moderator gani mpumbavu amekuja amenimute. Hivi mnajua kuanzia tarehe 29 tulikopo sisi tuko ground. Napanda nauliza hapo, alafu mnakuja mna mute, afu mmekaa huko ndani mnasema eti tumeweka simu chaji. What the meaning of this? Nimekuja na akaunti nyingine, maana akaunti nyingine na tarehe 29 tukupo na kina One Love. Tumetoka sana mbali na hii issue, I say. Mtu unakuja kucomment hapa, tunaanza kuuliza kitu, unakuja mna mute moderator studio mmepewa juzi. If it's too, I don't think you guys mna use hata brain. Nonsense. Mwambie Love anitoe kwenye ile nanili yangu kubwa.
Umekomenti nini? Umekomenti nini?
Na kwa account yangu
Pia kukatisha.
alafu mtu anaongea afu mnajidai mna mute.
Sikiliza Babra, sikiliza Babra, sikiliza, sikiliza.
Nonsense.
Acha hasira kwanza, hicho ndo kitu cha kwanza ambacho tunahitaji hapa tuelewane. Acha hasira hicho.
Beta, Beta,
Niambie baby.
Beta.
Eh.
Huu muda sio wa kupaniki kiasi ni kuanza kutukanana kwenye live kipenzi. Yaani wewe ulitakiwa tu uje hapa uniambie One Love naomba unitoe wamenimute basi. Sio kwanza tena kutukana kufanyeje, sio vizuri. Wewe ungeniambia tu nikutoe kwa sababu sometimes watu hapa chini wanachanganya, unaweza kuwa umemutiwa bahati mbaya. Beta wewe ni yani jina lako linafahamika. Sidhani kama Balkisi anaweza kukumute wala agent. Jina lako linafahamika muda. Yaani hapa jina likipitaga Beta, hili ndo geni na ndo tumeliona geni. Ungemutiwa kwenye akaunti hii ningesema watu hawakujui.
Na ndio maana mimi nilikuwa kila saa namwambia mpaka nitakumute sikujui, yaani mimi nalijua jina la Beta lakini mimi simfahamu.
Lakini kwenye ile akaunti ya Beta unajulikana na kila mtu, hakuna mtu wa kuweza kukumute kipenzi. Kwa hiyo sipaniki kiasi hicho.
One Love.
Yaani kwenye hii akaunti sawa.
Sikiliza One Love, niko barabarani, niko na majamaa na washikaji zangu kwenye pikipiki, nikauliza nika comment guys, sababu mimi bado da sipajui sana, sababu nasafiri kuja hapo. Nikauliza guys, tunakutana wapi? Afu mbona watu kama mko ndani, eti mtu anakuja na ni mute. Nimekasirika sana hicho kitu, manga kufuata inbox. What all this about? Kama wote tunapigania kitu kimoja, tuwe timu moja, as long as kama mtu hajatukana au hajafanya nini, hebu tuheshimu na kila watu.
Itakuwa ni bahati mbaya mwaya, itakuwa ni bahati mbaya tu, hawezi wakakumute kwenye ile akaunti hakuna mtu atakumute.
Pole sana, pole sana, pole sana dada, utusamehe kama ni labda Balkisi ama agent alifanya, ni ile kutofahamiana.
Ila utamute akaunti.
Hata mimi leo nikija na akaunti nyingine naweza nikablokiwa kabisa.
Hawa hawezi kufanya hivyo, ni watu ambao hata kwenye akaunti zao wanaendaga. Beta na Balkisi hawezi kufanya hivyo kwa sababu hata kwenye akaunti zao wanaendaga, hawezi bwana.
Pole sana
Itakuwa tu ni bahati mbaya, pengine alitaka kumute mtu ikapitia kwako. Wasamee tu bure.
ya tusamehe, tunaomba sasa utupe taarifa.
One Love, nimekusikia mpenzi. Alafu sasa hapa nime request, nimetuma naomba mnipandishe, wakaniambia request, nikamwambia nimetuma request. Huyu mdada mmoja sijui jina lake akaanza kuniambia nitakumute, nitakumute we Barbara. Nikampaka kabisa ndo nikutumia message nikakwambia mimi ni Beta, hebu nipandishe.
Comment, sikiliza Babra, sikiliza, sio muda wa kupigizana makelele sasa hivi, sio muda wa makelele.
Kweli nimechukia kiukweli, to be honest. Yaani huwezi amini nimetumia gharama One Love anaelewa mimi mpaka kufika hapa hivi. Natumia gharama mpaka sio kwenye kufika kwenye hoteli, sio kwenye nini. This everything is crazy. Nina hasira sana to be honest.
Okay, naomba utusamehe kwa wote wote wote, tusamehe. Nani kamshusha tena?
Hebu hata sielewi jamani, hebu acheni maswala ya kukasirika. Nani amemshusha tena? One Love umemshusha Babra? One Love. Okay, it's okay jamani. Ha, we One Love wewe. Sosho karibu kaka.
Itakuwa ni mtandao wake, sijamshusha, itakuwa ni mtandao wake.
Sosho, Sosho.
Beta mi sidhani kama kuna mtu wa kumute kwenye ile akaunti yake bwana. Kuna nani asiyemjua Beta? Tena mara mwisho si ni juzi, ni juzi ni jana.
Beta tunamjua bwana, mbona?
Kama sio Balkisi ni agent aliuliza, jamani huyu ni Beta ninayemjua mimi au ni Beta yupi? Si kati yenu mmoja aliuliza.
Ni mimi ndo niliuliza. Ni mimi ndo niliuliza. Ni mimi ndo niliuliza huyu ni Beta ambaye ninayemjua mimi au ni Beta mwingine?
Nahisi kama Balkisi hivi aliuliza hicho kitu kwamba huyu ni Beta ninayemjua mimi au.
Okay jamani, ngoja yaishe. Tifa, hebu endelea mama, endelea hapa, simu yangu sasa itazima jamani. Nachomoa chaji tena naanza kuongea. Why? Sitaki simu izime.
Haya, Kama taarifa popote ulipo, kuna nini unasikia huko, uko wapi? Manzese vipi? Una taarifa yoyote? Kawe, Mbagala, Buguruni, karibu.
Chanika. Asante. Mimi niko tu disappointed maana nimezunguka siku nzima mkoa nilipo. Aisee, unakatisha tamaa. Labda kama Arusha ningesikia matukio ningeweza kupanda, ila kwa huku nilipo, ndugu yangu, ni bora hata ningesherekea happy birthday yangu na Christmas. Yaani kila mtu yuko busy na mambo yake, sijui ni mji wa biashara au nini, yaani sijaelewa. Ila tuendelee kutiana hamasa, tufocus ya mambo ya kugombana hapa hayajengi.
Haya jamani, hapa tu hamna mtu kugombana. Hata mimi nishawahi kupanda live nikashushwa, nikaambiwa mimi ni mamluki, nikasema it's okay. Kama anatusikia ya vinauma, vinauma sana
Hata mimi kuna siku nani ya hiyo ipo, hata kuna siku nani One Love ya kuna siku One Love mwenyewe alini block, ila mwisho wa siku akanifungulia. Kwa ni vitu ambavyo vinatokea. Sema dada na yeye hapa hataki kufocus ya
ya na vinauma haswa. Wewe unaye comment hapo chini Manzese hamna kitu jamani, Manzese stendi. Hebu sogea Manzese stendi, alafu ukifika pale tukomentie hapa kuna nini? Fika Manzese stendi. Trump yuko hapo juu. Trump aliokupa taarifa, tumesema hatutaki taarifa za uongo hapa, na kama wewe haujafika hiyo sehemu, wewe ndo utakuwa ni muongo. Trump anatusikia, ndo alosema amepewa taarifa Manzese kumewaka, tukapigia mstari hapa chini. Kama umetuma request, kama una taarifa mpya niambie hapo nikupandishe.
ya watu.
Request zipo nyingi, nitumia, niandikie hapo chini kama una taarifa nikupandishe, utuambie umetokea wapi, kuna taarifa gani, uko Dar, uko mkoani. Jamani, watu wa Arusha, Mbeya, mnaachia watu wanalala wamevimbiwa nini pilau. Mtupe habari basi huko jamani. Kama una taarifa ni komentie hapo, nitasoma komenti yako nikupandishe. Kama umelala usipande juu. Mudi, Mudi nimekupandisha.
Sikia hapa mnazungumza. Hebu hii live sio ya umbea na vitina. Hii live ni ya taharuki. Hii live ni ya taharuki dada zangu. Hii live ni ya taharuki. Ni mauaji, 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 katakata, katakata, katakata CCM, katakata polisi, katakata wambea, katakata kila kitu. Kwa hivyo tusikubali kutoka kwenye reli. Wasiokubali maandamano ya furugu waende kutafuta amani huko ya CCM na Samia huko. Hapa sisi ni furugu, chinja chinja basi. Nishamaliza.
Nikikupandisha hapa juu, jitahidi kuwa active, ongea tujue. Yaani ukishaona tu umepanda, umetuma request, kuwa makini sana. Nikikupandisha uongee haraka, tuendelee.
Mwakasenge, nimekupandisha. Karibu. Hello. Request ziko nyingi, mkipanda muongei. Aya basi tutap tap. Naamini nusu saa inayokuja utapata taarifa mpya na yenye kufurahisha. Nusu saa inayokuja tutapata taarifa mpya na ya kufurahisha. Hatutolala tukiwa na majonzi, hatutolala tukiwa na roho zimejikunja. Lazima Mungu atuoneshe uwezo wake. Ah, oh,
Nani Tifa? Tifa ulishakupata na nini? Taarifa yoyote ya mikoa ya Arusha, Mara na Mwanza? Maana na kwenyewe nimesikia yani ni kimya.
hapana, sijapata taarifa yoyote ya Mwanza, Arusha. Hakuna taarifa tuliopokea.
Na Mbeya, maana hiyo ndo
Taarifa hapa tunazopata ni za mkoa wa Dar es Salaam basi.
I see. Maana at least ya Arusha kungekuwa na mshamsha tungesema watu wa Kilimanjaro, Singida, Manyara waende Arusha.
Wadudu wanazingua, wadudu wanazingua Arusha.
Mara inaweza ikajitegemea yenyewe, si ndio hapo? Mara inaweza ikajitegemea yenyewe, Mwanza ikajitegemea yenyewe, lakini huo Kilimanjaro ni uongo, Manyara ni uongo, Singida ni uongo.
Ah,
At least tungehamia Arusha, ila sasa kama Arusha wenyewe wametulia, wamekaa kimya.
Martin, Martin, sitaki uchokozi. Afu kwanza uje hapa utuambie umefika wapi na umefanikiwa ama vipi? Inshallah tunakusubiri, hamna mtu kulala leo.
Ila unajua nini?
Ha,
Hata kwenye haya maandamano pia tuseme effort kubwa ilikuwa ni Dar es Salaam. Nafikiri ndio imesababisha hata mikoani kumesizi kwa namna fulani.
yeah. Watu wote wanaangalia Dar es Salaam, Dar es Salaam nini kitatokea, hata kama huko hawajafanya leo. Yaani leo Dar es Salaam wakishinda barabarani leo wakilala, yani pakichangamka, kesho hata Arusha patawaka, Mbeya, Mwanza.
Yeah.
Panyarodi wa Buguruni, mmeshindwa kutokea kweli, mnaogopa polisi? Watu wa Buguruni jamani. Ukinitumia request jamani, hakikisha umenitumia message hapo. Request zipo ni nyingi na kupandisha hapa juu auongei. Niandikie hapa chini kama una taarifa nikupandisha, ama kuna kitu unataka kuchangia nikupandishe uongee jamani. Ya kweli Watanzania ni waoga, tumetengenezewa uoga na chama cha CCM. I think lakini sio waoga bwana, mbona watu sasa hivi wapo wametoka, alafu vile vile watu wanaandamana kwenye mioyo yao. Kama ulimsikia Polepole alisema watu wanaandamana kwenye mioyo yao, siku wakiachiwa. Watu ni kwa vile tunaogopa tu hiyo maaskari wameshika hiyo mitutu basi lakini hawana chochote. Ila mkusanyiko wa watu hauwezi ukatawanywa na polisi wa sasa hivi, yaani hawawezi. Kwa hiyo wewe sasa hivi unaposikia kelele, wewe nenda tena. Sasa hivi watu wataandamana kwa furaha, yaani mtu, kwa sababu sasa hivi hata ikiwa ni CCM ashashuhudia mauaji, hakuna mtu anayependa jamani, hakuna mtu aliyopenda hichi kitu kilichotokea. Kwa hiyo mtu atatoka, lazima atatoka barabarani na watu watakuwa na amani barabarani.
Ya, kuna mmoja anasema watu wengi wa mikoani hawana taarifa. Yaani hilo ni kweli. Yaani sasa hivi tunatakiwa effort kubwa iwe ni ya kuhamasisha watu na kuwapa watu taarifa. Kitu ambacho tumefeli kwa kiwango kikubwa ni kukazia nondo badala ya kumobilize watu au kuhamasisha watu kutoka. Laiti tungejikita zaidi kwenye kutoa taarifa, kila mtu apate taarifa, nafikiri hata mikoani wa mikoani wangeitikia. Putin.
Yaani mimi hapo hivyo nataka niongelee kwamba hapa hivi naona kuna watu wanasubiria tu kupata ripoti yani. Yaani watu wanasubiria kupata ripoti, kupata ripoti, kupata ripoti, watu hawataki kutoka, watu wanataka kupata ripoti. Hiyo ripoti wanapewa na nani kama watu wote tutakaa hapa tunasubiria ripoti? Alafu kuna wanawake hapa ndo wanazingua hapa. Sio kwamba eti ni yaani kama tujue kama Gen Z walishakufa tarehe 29, tuliobaki wote ni viazi, tuelewe. Kulikuwa watu wote wanakaa hapa ndani wanasubiria ripoti, wanasubiria, kila mtu anasubiria ripoti. Sasa wote tukikaa tunasubiria ripoti, ni nini kinaendelea hapa? Hebu tuamkeni bana, tujue kama Gen Z walishalaza, si tujue tunafanya ratiba gani zingine za kimaisha. So tunasubiria ripoti hapa.
Jamani, watu watoke, watu yani, unaposikia kelele jamani, haiwezekani wewe ni mzalendo unasikia kelele ukajifungia ndani muda huu. Jamani, wewe binti, wewe dada, wewe kaka, ba mdogo, unaosikia kelele sehemu yoyote, hata kama mpo watano, nendeni mkaunge, nendeni mkaongeze namba hapo jamani. Kama una taarifa comment hapo, nitumie request nikupandishe, utuambie jamani, upo wapi, kunaendeleaje huko, tunaombeni kupata taarifa ili na wengine waweze kupata hamasa, waweze kusogea. Watu wako road mpaka sasa hivi, kuna watu Bado wapo mtaani, sema tu ndo hivyo. Mwakasenge unanitumia request na kupandisha uongei. One love, one love, one love. Jamani, Social hayuko da na mkoani kwake amezunguka toka asubuhi. Watu hawaja, yani wametoka ila wameshindwa ile kuonana kwao, wamfanya kurudi, ila kesho inshallah biiznillah wataendelea, yani hawajakata tamaa, nimaanisha hivyo. Kwa hiyo yeye hayuko Dar es Salaam, ila mkoani kwake ametoka, hawajapata ile yani ile kujuana wakatoka kama hivyo wenzetu walivyokusanyikana, hapana, hawajafanikiwa kufikia hiyo hatua. Kwa hiyo kesho inshallah wakitoka tena barabarani watafanya tu. Na Dar es Salaam sasa hivi pakiendelea kuwaka, ina maana pataambukiza mikoa mingine. Kesho tutapata taarifa za Arusha, Mbeya, Mwanza, wapi huko na mikoa mingine. Watu sasa hivi wanaangalia kwanza Dar es Salaam, Dar es Salaam kwanza. Yeah, watu wametoka. Kuna live ingia Instagram ya Maria Sarungi, kuna posti ameposti hazijafika hata lisali moja, ni za leo. Kuna Mbagala na kuna Kawe, hizo ni za leo. Kuna sehemu watu sasa hivi wako barabarani, ndio maana hapa nauliza hakuna mtu ambaye yuko Kawe, maeneo ya Kawe, karibu na Kawe, Mbagala. Nimesikia pia Manzese. Kama upo maeneo hayo karibu, yani karibu, unaweza ukasikia hata makelele, kwa sababu zile video ni wanapiga kelele haswa. Yeah, hata Bongo Trending Gen Z Instagram, Bongo Trending Gen Z nao wameposti posti mpya ambazo ni mpya za leo. Ingia uone watu wapo Kawe, Mbagala. Kwa watu wametoka jamani, msivunjike moyo.
Sisi watoto zako. E Jehova, tunakutukuza hata kwa ajili ya siku ya leo na wakati huu. Tazama, tumekutana hapa kwa pamoja kwa mamoja ili tunie mamoja, Mfalme Jehova Jile, hata tunapoenda kupigania nchi yetu kwa haki ambayo Bwana wa majeshi umetuomba tukawa nayo, tukaitafuta na tukawe nayo Bwana. Tazama, tumekutana hapa kwa ajili ya kuzungumzia haki na kusema yale ambayo ni ya haki, Mfalme. Tazama, tumekuja hapa tukiwa na mioyo ambayo ina maumivu ndani yetu, Mfalme, tokana na yale yaliyotokea katikati ya maisha yetu Bwana. Tazama Bwana, tumekuja mahali hapa mioyo yetu ikiwa imejaa machozi, ikiwa imejaa maumivu, Mfalme. Kuna wengine ambao Bwana wamepoteza ndugu zao mahali hapa Tanzania, lakini Bwana tumekutana pamoja mahali hapa Bwana tukiwa tumevunjika mioyo, tukiwa tumeumia katika maisha yetu kwa ajili ya ndugu zetu, na hata wengine kutokuona miili ya ndugu zao Mfalme, katika nchi ambayo ilikuwa ni nchi ya haki na amani, e Bwana. Lakini yule adui ambaye amekuja kuharibu ile haki ambayo Bwana wa majeshi wa Tanzania tumeikosa. Jehova Shama, tuko mahali hapa Bwana tukiomba neema yako na mkono wako ukatulinda ukatuongoze. Jehova Shama, tunaita haki yako ikatendeke katika Tanzania. Tunaita haki yako Bwana ikaonekane katikati ya mipaka ya Tanzania. Bwana, tunaachilia haki yako ikaseme ikanene usiku wa leo. Tunaachilia haki yako Bwana ikatembee kila mahali, mfalme wa ajabu. Na kila yule adui alaye anyang'anyaye uhai kwa mamlaka ya jina la Yesu tunamwangamiza mfalme, tunamwangamiza kwa moto ulao. Masia Jehova Nisi Ibrahim anaambia kwamba wewe ni moto ule ulao mfalme. Tunaachilia moto wako katika Tanzania Bwana, ukateketeze zile madhabahu ambazo zinainuka kwa ajili ya ukatili, zinainuka kwa ajili ya mauaji, zinainuka kwa ajili ya kusambaratisha uhai wa watoto wako Bwana. Tunaachilia moto wako mfalme ukatembee kila mahali, moto wako Bwana ukatawanye kila nguvu za giza, moto wako Masia ukatawanye kila kazi za kiganga na uchawi ambazo zimeingia ndani ya Tanzania, kila kafara zilizoingia ndani ya Tanzania, kila unywaji wa damu ulioingia Tanzania. Tunaachilia moto wako Bwana ukateketeze roho za ukatili, roho za maonevu, utekaji, unyang'anyi kila mahali, ubakaji kila mahali Bwana, ulawiti. Tunaachilia moto wako ukaangamize hizo roho. Tunaachilia moto wako Bwana ukatembee mfalme. Zaidi ya yote Bwana, tunaachilia neema yako ikatawale kwa kila Mtanzania. Tunaachilia ulinzi wako Masia ukatulinde tunapoingia na kutoka, e Bwana. Hata wale adui watafutapo zile roho za wanaharakati, mfalme wa ajabu, ukawaadhibu kwa moto wako Masia, ukawaadhibu kwa mkono wako wa kuume Masia, ukawaangamize kushoto na kulia. Tunaachilia ulinzi wako kila mahali kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Chini ya mbawa zako Bwana nawaleta mikononi mwako kila mpigania haki Tanzania, awe ni mtoto, awe ni kijana, awe ni mzee, awe ni mama, awe ni mwanamke, awe ni binti. Ninaachilia mkono wako Bwana ukamwatamie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nateka anga Tanzania, kaskazini, mashariki, kusini, kaskazini, magharibi, e Bwana, nateka anga lako mfalme kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaachilia uwepo wako Masia kila mahali Jehova, hata walioko nje ya nchi Bwana, nje ya Tanzania, ambao Jehova wanaendelea kupaza sauti kwa ajili ya kutetea Tanzania. Bwana, ukaendelee kuwalinda hata katika vitanda wanavyolala, ukaendelee kuwalinda hata katika barabara wanazotembea, ukaendelee kuwalinda hata katika maofisi waliopo, ukaendelee kuwalinda kila pande, kila sehemu, e Bwana. Maana adui anawinda nafsi zao, anawinda roho zao apate kuangamiza. Masia, ukawalinde usiku na mchana. Jehova Shama, tunasema asante kwa ajili ya damu yako inayonena mema. Ukatulinde Bwana, damu yako ikanene mema kila mahali, damu yako ikaseme kila pande, damu yako ikatangaze kila pande, damu yako Bwana ikaachilie kila pande, damu yako Bwana ikafufue vilivyopotea kila pande, damu yako Bwana ikadhihirike kila pande. Wewe ni Mungu wa marejesho. Rejesha haki ndani ya Tanzania, rejesha haki ndani ya Tanzania, rejesha haki kila mahali kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninajua ya kwamba uongozi ulioko Tanzania hujauweka wewe Masia. Tunaangusha kila ngome za uongozi mfalme, tunaachilia mafarakano katikati yao, tunabadilisha lugha zao, kama wale waliokuwa wanajenga mnara wa Babeli Bwana, ukampa kila mmoja na lugha yake, wakashindwa kuelewana. Usiku wa leo tunatengeneza lugha katikati yao, tunatengeneza mafarakano katikati yao, wakafarakane wenyewe, wakamalizane wenyewe, wakatekane wenyewe, wakapotezane wenyewe kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa kuwa unasikia maombi yetu. Asante Bwana kwa kuwa unatenda ndani yetu. Asante Bwana kwa kuwa unafanya kazi ndani yetu. Asante Masia, maandiko yamesema ya kwamba tukutanapo wawili watatu kwa ajili ya utukufu wako Bwana upo katikati yetu. Masia, ninasema asante kwa kuwa unatenda kazi katikati yetu. Baba, libarikiwe jina lako hata tunapoingia katika kipindi hiki kingine. Bwana.
Ukaseme na sisi, ukatupe akili na fahamu za kutambua na kunena, ukatupe akili Bwana za kuchanganua kwa ajili ya Tanzania yetu, ukatupe ufahamu na utambuzi Masia. Zaidi ya yote tunakabidhi yote mikononi mwako, na kila tutakapoenda kinyume na mapenzi yako Bwana, tunaomba rehema mbele zako ee Bwana, ukatuhurumie, maana ni wanadamu. Kuna wakati tunajisahau hata kutamka, tunatamka vibaya. Bwana wa majeshi uturehemu. Ni katika jina la Yesu Kristo na kabidhi zote mikononi mwako wa Kristo na Waislamu ee Bwana. Libarikiwe jina lako Simba kabila ya Yuda, unenee mema usiku na mchana. Ninaomba na kushukuru. Amen.
Awesome. Thank you for the prayer, my sister. Mungu akubariki sana. Wow. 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 Everybody say amen. Everybody say amen.
Amen.
Mnaona mpata wanawake wanaoomba.
Amen. Amen.
Ah, dada anapiga prayer huyu wenyewe.
Amen.
My sister, kama hujaolewa Mungu akupe mme mwema tu.
Amen.
Amen. Napokea.
Usipate kilaza wa UVCCM hata kuokoa.
Amen.
Usije ukapata kilaza wa UVCCM hataweza kutetea wewe. Atakuacha uangamie. Telling you. Mungu akutunze, libarikiwe tumbo lililokuzaa na matiti ulionyonya. Neno hili alizungumza mwanamke fulani wakati Yesu anapiga nondo. Alivyopiga nondo sana Yesu pale, mwanamke akashindwa kuvumilia, akasema ah, hili toto linazungumza point kweli. Akasema oya, libarikiwe tumbo lililokuzaa na matiti ulionyonya. Yaani baraka zinatua tu kwa sababu ya nondo. Sasa kuna mtu akiomba tu una feel uwepo wa Mungu, una feel nguvu za Mungu, una feel kujazwa. Eti nipo single, eti amesikia mtu anaomba eti anasema yupo single. Hey, Alex, toka hapa. Okay. Everybody. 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 Kwa nini tunakutanika kila mara? Ni kwa sababu sisi ni victim wa haki. Sisi ni victim ambao tunaendelea kulikumbusha taifa la Tanzania kwamba hatupaswi kufanyiwa wanayotufanyia kama wananchi. Eh? Hatupaswi kufanyiwa haya mabaya tunayofanya. Ndio maana tunapaza sauti. Haijalishi ni wangapi watatoka, haijalishi ni wachache ni wengi, but sauti zetu bado zitaendelea kupazwa. Uongozi ambao tuko nao Samsoni ni kweli haufai. Why tunapambana? Kwa sababu uongozi tulionao haufai. Yaani haufai duniani, haufai hata mbinguni, hata kuzimu yenyewe, hata shetani zani kama hata anawataka. Kwa hiyo unaona tunapambana, tunaomba, eh? We are going before God crying, ni kwa sababu sisi ni wahanga. Sio, unanielewa? Safari tunayoipigania ni safari sio rahisi, ni ngumu, tunajua. Sio, unaelewa? Tunajua safari tunayoipigania ni ngumu, lakini tunaye Mungu ambaye anatutia nguvu, Waislamu na Wakristo. That's why we'll never give up. Eh? Kwa sababu Biblia inasema enyi watu, enyi wenye kumkumbusha Mungu endeleeni, tuendelee kumkumbusha Mungu. Tunaamini muda wowote. Sababu njia za Mungu hazichunguziki. Kwa tunaamini. Tunaamini. Mimi nawatia moyo, nawaambia kwamba mko sehemu sahihi. Mko sehemu sahihi. Kudai haki ni safari ambayo sio kila mtu anaielewa. Alafu hasa kwa watu ambao wameshafungwa ufahamu kama ma UVCCM. Kuna mtu mwingine anaongea nikamwambia kumtetea Mtanzania inahitaji neema ya kutosha. Ndio maana nikakumbuka Mungu Yesu alikuwa anaombea wanafunzi wake waombe neema, kwa sababu neema inamruhusu mtu kuingia mahali ambapo qualification zitataka uingie, lakini neema inamruhusu mtu kuingia hapo mahali. Na naelewa kuna mtu mwingine anaingia kwenye mapambano, hana nguvu za kupambana, lakini neema ikiwa ndani yake anashinda. Shangaza amempiga mtu ngumi moja tu, knockout. Kwa hiyo kuna mahali pengine hatuhitaji uwezo wetu wa kibinadamu, hatuhitaji kuwa na masters ili kuweza kufanya kazi fulani ambazo ni special. Kuna mahali fulani ili kukutana na watu wakubwa, ili kuchukua position fulani, haihitaji hata kuwa na maelimu. Inahitaji neema, inahitaji neema ya Mungu. Umeelewa? Neema ndo kitu pekee au ndo master key ya kuingia popote unapotaka. Neema. That's the grace of God.
Neema ni kitu ambacho kinamuingiza mtu mahali popote pale ambapo pameshindikana. Kwa hiyo bado tunaendelea kumlingana Mungu wakati tunapaza sauti. Wewe ambao unasema utaomba, utaomba, utaingia msikitini, utapiga swala vizuri, afu unanyamaza kimya, sawa. Lakini this is not how it works. We need to pray and speak out. Inatakiwa kumwomba Mungu na kupiga kelele. Unasikia? Ukitaka kuwa Mtanzania halisi, hi Diamond brother, how you doing? Ukiwa mzalendo utapambania nchi yako spiritually na physically. Nikasema spiritually utaomba kwa ajili ya taifa lako. Umeelewa? Utaomba kwa ajili ya taifa lako. Alafu physically utapaza sauti kukemea ubaya. I'm here to tell you, hatujashindwa. Yes, faith and action. Hatujashindwa. Tuko vizuri. Yaani wewe mpaka uko hapa, unakuja kutazama hapa. That means unaamini kuna kitu kitatokea. Umeelewa? Mpaka wewe uko hapa kutuangalia, kutusikiliza, unaamini kuna kitu one day kitatokea. Kama sio masaa machache yajayo. Unaamini hicho kitu. Kwa hiyo jua kabisa tunachokipigania, Samia na genge lake la wauni wanajua kitu ambacho tunakipigania. Wana try kutu push down kwa sababu waendelee kutuibia. Umeelewa? Niliwaambia Krismasi zote zimewahi kupita Tanzania, lakini hii imekuwa Krismasi ya ajabu, na kila Mtanzania anaweza akadeclare, akasema hicho kitu, akaconfirm tumeshinda Diamond. Exactly. Tuko vizuri, tunaenda sehemu sahihi. Okay, kama kuna mtu mwenye nani, niko Instagram niko na watu 343. Yeah, TikTok niko na watu 680 na wengine wanazidi kuwepo. Okay, nataka kuwasikiliza baadhi ya watu. Eliko, karibu. Hatuwahi kutegemea tutakutana na mwanamke katili ambaye atatufanya Watanzania tujute. Lakini tunaye sasa hivi. Yezebeli. Samia ni Yezebeli. She is Jezebel. She got spirit of Jezebel. She got spirit of Jezebel. Kosa letu ni kumpinga? Hapana. Tuna haki ya kumpinga. Katiba inaturuhusu. Tunajua sasa hivi hamko salama, mnagombana huko ndani, tunafahamu, tunajua. Kiti chenu cha enzi kimetikiswa. Nafahamu hicho kitu. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Yeah. Big Daddy, karibu.
Yes. Okay, Kaka Nuru nakushukuru sana na pia nawashukuru ndugu zetu wa Tanzania wale ambao wamekuja kusanyika hapa kwa kutoa yale ambayo yanawavuna kutoka moyoni. So sisi pia kama Kenya, jinsi wa Kenya tunasimama na nyinyi sana, na pia nataka kuwashukuru sana wa Tanzania. Haijawahi tokea Afrika kokote, hata Kenya haijawahi tokea kuwa siku ya kwanza kujitokeza namna mlivyojitokeza, na ni funzo kubwa, na pia kwa nchi zingine ambazo ziko na viongozi wabaya kama serikali ya Mama Samia. Alafu tena ukikuja upate namna saizi jinsi wa Tanzania wako mko vizuri sana, mtu asikuje kuwadanganya. Ni ile tu kitu mnahitaji ni ile strategy na zile key vile saizi Samia mshamkata makucha. Ile mambo alikuwa anajitokeza anasema ati hakutakuwa na ngwingwingwi, aweza akatoka akasema sasa hivi, kwa sababu mshaguza mahali na mjasaidia tu saizi, hata mmesaidia kwa ile uongozi ambayo itakuja saa hizi ama kwa muda ambao ujao.
Mtu ataingia katika uongozini akijua wananchi wanahitaji nini. Alafu tena ukiangalia Mama Samia mahali mmemfikisha. Mama Samia ndio rais rahisi sana kumupendua kwa madaraka, lakini ukiashumu tena ni ngumu. Ila kitu mmebaki tu ni kukata mizizi ya mama. Samia ana mizizi, na ukiangalia vizuri, ukipiga sura ya serikali ya Mama Samia utapata kuna ile mizizi. Hii mizizi wakati mtakaa chini mdili nayo, Samia mwenyewe hata atatoroka ache nje. Sisi mwaka wa 2024 kulikuwa na maandamano na hata mimi nilikuwa victim. Mimi nilishikwa, walipotea na mimi karibu mwezi mzima, na nashukuru sana sikuuawa, ilhali tuliteswa kidogo, lakini tuko hai, tunashukuru sana. Tulikuwa na maandamano. Wakati tulitoka siku ya kwanza tukafanya maandamano, waliongea vibaya sana mpaka wakatutusi, lakini wakati tulirudi round 2 mpaka hata rais mwenyewe alitamani kutoroka. Kwa sababu nini? Tulikuwa tumekata mizizi ya William Ruto. Mpaka saa hizi William Ruto tulishika mizizi yake, kutishia yeye ni rahisi sana. Alafu tena kitu ingine ningewaomba ndugu zangu, mtu yoyote ako kwa serikali, mkitaka kudili nao vizuri sana, make sure umemunfollow kwanza, kitu ya kwanza. Ukishamunfollow hata through internet, unajua hata sisi tulikuwa tukuje Tanzania last week, lakini tulipofika airport tulizuiliwa, walituzuia kuingia pale kwa sababu wanatufuatilia kwa mitandao, lakini ni ngumu sana kuzuia Mkenya kwa sababu kuna zile sickness, zile sisi kuna zile signals tunatumia ambazo za hizi ma big countries. Sasa kuzuia Kenya ni ngumu, hata ndio maana unapata Kenya kuna zile wanashusha akaunti yako, kuirudisha ni rahisi. Ilhali tu mimi nawashukuru sana, msife moyo, mjikaze sana. Unajua saa hizi na Mama Samia ameharibu sana sura ya wanawake na ameharibia wanawake sana. Unajua itakuwa hata ngumu mtu kumchagua mwanamke kwa sababu mama ndio last option unaweza kimbilia, lakini kama mama anaweza kuwa na roho ya unyama kama hiyo kuua Tanzania hivyo na ana huruma, unajua kita anasahau saizi yeye ni kiongozi. Ikifika kesho tuseme hata ameretire, je, atajificha wapi? Ameua watoto wa wenyewe bure, atajificha wapi? Rais yoyote anashikiliwa na wabunge. Sasa hawa wabunge wa Tanzania ndio wanashikilia mama. Siku mkitoka tu maandamano mseme ni kuandama tu, mtu yoyote anashikilia Samia. Mimi nawaambia na mtakuja kukumbuka, mtapata Samia mwenyewe anatoroka kwa sababu mbunge, unajua kuna zile signals zingine zinawekwanga. Hawa wabunge kuna wale ambao ni machawa, wako na siri mingi sana. Sasa kama sisi last ile maandamano ambayo tulienda mpaka kwa parliament, tulitoka tukisema Ruto must go na wakacheka sana, lakini next vile tulirudi tukaamua ni hawa wabunge nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba. Hao wabunge wengine walipotea, wengine wanatoka kuomba msamaha, wengine wanatoka kufanya nini, mpaka rais akajipata saa hizi amebaki peke yake, ikabidi tena amerudi chini. Sasa Samia mahala ako pale, hawa wanaomzunguka hawa ndio wanampea kiburi. Huyu mama tena ana ile level na akili mzuri ya kujimaintain pale. Mking'oa tu hizi vibaranga zinamzunguka hizi na hizi mtazing'oa aje? Kung'oa hizi vitu nu ku make sure wakati wa maandamano mnawa face door to door. Yule mnajua ako karibu na ako kwa chama cha CCM, mnadili na yeye perpendicularly. Mkishadili tu na yeye hivi watakaa wakihangaika, hata kuna wale ambao wataanza kutoroka nchi wenyewe.
Na sisi pia tuko imara, na mimi naomba niwaambie ndugu zangu, nimeona nimekuwa nikifuatilia, naona ndugu zangu wengine wanakuwa na wasiwasi about Kasipul. Kasipul mtuachie. Kasipul tunaenda kudili na yeye vizuri sana, siku yake ikikuja, tumemweka tu kwa record vizuri sana.
Kasipuli ndio nani?
Kasipul asiwapee wasiwasi, tutadili na yeye.
Kasipuli ndio nani?
Kuna ile kijana Mkenya hii mnono kipara huyu anapenda
Ah, huyu ambaye amepewa gari, si huyo chawa amekuja akapewa gari.
ya huyo, tutadili na yeye huyo, mtu waachie tu, msiwe na wasiwasi na yeye huyo, tutadili na yeye vizuri sana.
Sawa.
Ni hawa tu wa
Basi Big Daddy tunashukuru sana for the support na kwa kutu encourage. Tunashukuru sana kaka. Ngoja tumruhusu mwingine aweze kuongea. Shukran sana and God bless you. Kenyan people, you are always amazing. God bless you. Okay. Eli karibu. Eli karibu.
Yes, habari habari jamani.
Mungu ni mwema.
Ya, mimi nilikuwa tuna jambo moja la kuweza kuwatia nguvu kidogo kwa ajili ya safari yetu ya kutetea nchi yetu ya Tanzania, especially Tanganyika.
Punguza kidogo sauti ya mziki huo tukusikie vizuri.
Oh,
Alafu ninaomba family mpower tap, kila mmoja power tap. Tufike 100. Tufike 100K. Hata tukifika milioni 1 likes itatusaidia sana live kwenda nani, kwenda mbali. Hiyo ni principle ya TikTok. Naomba tu tap tap kama uko hapa chini unasikiliza, tap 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 tap. Alafu ukitap tap ni kwamba ina attract watu wengi kuhudhuria live. Tuko 700. Kwa hiyo tuendelee kutap. Sijajua kama Instagram kama tap tap watu wanakuwa wanakuja wengi, I don't know. Jamani njoo, tupo Kariakoo. Watu ambao tunaendelea kutoka bado tunahamasishana tuendelee kutoka. Tunaweza ukafanya hii mambo hata kama ni usiku. Tuendelee nani Eli.
Ya, nilikuwa na jambo moja tu la kuongea kuhusu kila ambacho kimetokea. Wengine tulikuwa date 29 kwenye maandamano, lakini wengine tumekimbia kidogo kuja kujificha sehemu. Mimi cha kusema cha kwanza, nilikuwa nataka nishauri kitu kimoja. Kuna watu ambao hapa wako na akili ya kutambua mtu ambaye ako na uchungu wa kutokubadilisha nia katika mapambano haya. Sasa wala ambao mko na akili ya kutambua mtu ambaye ako na uchungu wa kupambania haki bila kubadilisha nia njiani, itakuwa ni vizuri sana watu mwanze kuangalia watu kama hao, especially kuna wengine ambao wako nje ya nchi, wengine wapo ndani. Tunapogundua mtu ako na uchungu wa kupigania haki bila kubadilika, hata kama akipita katika hali mbaya, basi huyo mtu lazima tujaribu kujiweka karibu, hata kama wengine tuko mbali, sehemu mbalimbali, tuangalie kitu ambacho tutaweza kujiweka karibu zaidi, ili ikitokea hali mbaya kwa mwenzetu tuweze kumtafutia njia za kuweza kukimbia na kupona, kwa sababu wengi wanapobanwa wanakosa msaada wa kujiokoa na kamatwa wanaenda kuuliwa.
Motra, I see you. Sugarman, what's up bro?
Sasa na hiyo inaturudisha nyuma sana. Hata Polepole kwa kilichomfanya aingie kwenye mikono yao ni kwa sababu Watanzania wengi tuna muda wa kushangilia, lakini hatupo tayari kutoa njia ya kumwokoa mwenzetu.
Shida mnatukia.
Sasa hizi vitu ni za muhimu sana.
Anani Eli, samahani kwa kuinterrupt. Sasa hivi tunazungumza habari, so unajua tuko na maandamano Tanzania na bado tunahimizana kwa ajili ya kutoka, kwa ajili ya kukomboa nchi yetu.
Yes, nalijua hilo.
Na yes, sasa tusirudi tena nyuma huko kwa sababu tunajua yametuleta haya yote yanatokea ni kwa sababu ya mambo mabaya ambayo yanatokea Tanzania na uongozi wa huyu Chura Kiziwi Samia. Kwa hiyo tusi nani kule. So una dakika 2 brother ili tumalize.
Okay, sawa. Basi jambo la mwisho labda nilikuwa tu nataka Mimi
Request WhatsApp.
ninaamini katika neno la Mungu. Ukisoma kitabu cha Ayubu 27 mstari wa 6 inasema, haki yangu naishika sana, wala sitaiacha, moyo wangu hautanisuta wakati nikiwapo hai. Sasa kitu cha muhimu kila mtu,
Imeandikwa wapi hiyo? I love that. Imeandikwa wapi hiyo?
hiyo ni Ayubu 27 mstari wa 6, anasema haki yangu naishika sana, wala sitaiacha, moyo wangu hautanisuta wakati nikiwapo hai.
Wow.
Cha muhimu, tusikubali kuona aibu kuitetea haki ya Tanganyika ya Watanzania. Yaani kila ambacho tunakitetea hakuna kuona aibu. Hata kutafuta msaada nje ya nchi hakuna kuona aibu, kwa sababu wala ambao wanatukandamiza wao hawaoni aibu kutumia njia mbaya kuendelea kutuweka down.
Wow.
Kwa hiyo sasa haki yangu naishika sana. La, sasa kila mmoja lazima ashike haki, aishikilie haki ya kwamba sitaachia, sitaachia
Nimependa hii scripture to be honest. Haki yangu naishika sana wala sitaiacha, moyo wangu hautanisuta wakati nikiwapo hai.
wala sitaiacha, moyo wangu
Wow.
nikiwa hai. Kwa sababu sasa tunapokuwa katika wakati huu sasa kwenye, lazima tuweze kushika haki, haki ya Mtanganyika kuwa huru, haki ya Mtanganyika kuishi, haki ya Mtanganyika kunufaika na mali zilizopo, haki ya Mtanganyika kupata masomo bora, haki ya Mtanganyika aliye mzalendo apate nafasi ya kuongoza nchi.
Marvelous.
Sasa lazima tuweze kuja pamoja kwa nguvu zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu haki inapiganiwa. Haki huwezi ukapewa, haki inapiganiwa. Hakuna kitu ambacho tutaweza kupewa Tanzania, hakuna haki mpaka tupiganie.
Yeah.
Kila taifa ambalo limestawi duniani walipigania haki yao, haki ya kuwa taifa bora walipigania. Hautapata taifa ambalo lilipewa haki.
Watu wakawe, nasikia watu wakawe mambo yamewiva huko. Mnani? Kama una namba yangu ya WhatsApp naomba ni text tafadhali. Namba yangu ya WhatsApp na pia. Watu wakawe kama mambo yamewaka tuambieni. Watu wakawe, watu wakawe. Irudiwe fungu utakuja sikia mtumishi. Nini Ayubu 27, Ayubu 27, Job, the book of Job 27 verse 6. Haki yangu naishika sana wala sitaiacha, moyo wangu hautanisuta wakati niwapo hai.
Yeah. Wala sitaiacha, hautanisuta wakati nikiwapo hai.
Thank you so much brother.
Ukisoma kwa Kiingereza itaweza kuleta maana nzuri zaidi.
Naambia wewe mzee, sasa watakuwa wamekusumbua hawa wajukuu hapo kuwepo. Ah, ndo wamenisaidia. Ah, kweli ndo wamenisaidia hapo, nimechangamka kidogo.
Muteni wa jamaa sija kadhalilika, anaongea na mpenzi wake. Mstirini. Ehe. Tuendelee brother, bado una sekunde 50.
Yes, alafu jambo jingine tusiwe wepesi wa kukatishwa tamaa, kwa sababu kuna watu wanaingia hapa kutuchora na wanaweza kuwa na sisi kwa muda mrefu, tunawatrust, tunaona kama wako pamoja na sisi, mwisho anaanza kucomment ujinga. Sasa naomba tusikate tamaa haraka. Najua Watanzania tulivyo, tusikate tamaa hata kama mtu umempandisha hapa akaongea ubaya, usisuse live, hapana. Kwa sababu haki yangu naishika sana. Ukitusiwa, shikilia haki yako, usigeukie kujibu matusi, shikilia haki yako. Naweza kuwapa mfano mmoja tu. Wakati Mfalme Daudi ametimka kule Ikulu, ametimuliwa na ametimuliwa na Abisalomu na timu yake. Daudi wakati mashujaa wake